Praise God. Praise God again. I'm here. I'm Cheptoo Mercy from Maso. I'm here today to give a testimony because of what God has done to me. I'm happy and I'm a living testimony. That's why I'm here today. I thank God because I've been through a lot where nobody thought that I would be here by this time, this day, this hour. So this started in the year 2015 when I joined class 7. Nikaanza kuumwa na kichwa, headache hiyo consistent, and then it took 2 weeks tukaenda OC. From there nikaambiwa nilikuwa na heart attack. Heart attack was something kitu sikuwahi fikiria like naweza kuwa nayo, so nilishtuka sana, and then tukakuja home na wazazi wangu, we sat down and then wakaniongelesha, and then I took medication, nikatumia dawa for some months ama some years, and then in the year 2017 I joined form 1. Form 1 I was a bit stronger, so nikakaa form 1. From there nikakaa tu kama nimepona, nikaambiwa nimepona, nikaacha kutumia medication. So ikafika hii time nikaanza tu bado kuumwa na kichwa until 26th September, nikaanza kufaint. That is the time nilifaint six times jioni, and kesho mchana nikafaint 12, almost 12, yeah, around there, and then nikachukuliwa OC, nikapewa dawa na wazazi wangu wakanikujia, so nikakuja home and wakadecide that at least nikuwe around home because of that issue and that state yenye nilikuwa. So nikakuja day school. From there nikiwa day school I was so depressed because I was feeling like ningefaa kukua boarding school, and then hiyo health issues, like watu wanakuona wewe ni kama mtu unakaa burden because hiyo time umefaint lazima watu wakubebe, yeah. So hiyo ikanisumbua, but ikafika point I was like, okay, anything can happen, so I'm ready for anything. So nikakaa nikamaliza form 4, I got assistant, nikaona this was not my dream, like ni end in college. Nikamwambia wazazi, allow me niende nirudie form 4 and then maybe I can give it a try. Then they were like, okay, we at least hata umepata hiyo unaweza enda college because tunaona umestruggle sana, so we congratulate you. But inside me nilijua, okay, yeah, nimepitia mengi, yes, na hiyo health issues, but I still want to give it a try. So nikarudi shule. I went to Toror Girls. That was 2021 mwezi wa tano nikarudi Toror Girls. Kufika huko nikakakaa, after 2 weeks hiyo issue ikarudi, nikaumwa na kichwa, nika faint, so nikakujiwa nyumbani, tukaenda hosi, nikapewa dawa. Because of that wazazi wakasema maybe bado nikaekaa nyumbani waone venye iko and then nitarudi shule. So tukakaa, nikakaa for almost 2 weeks because ingekaa after 2 days na faint tena, so nikarudishwa shule after 2 weeks, nikaenda kukaa huko. Kufika shule tena, it reached a point whereby I think it was around examination, tulikuwa na exams, so tukafanya exam. Kufika katikati ya examination nikaanza kuwa mgonjwa, nikakuwa very weak. So nikamwambia colleagues that I'm weak kidogo, nikakuwa paralyzed. So that's when my teachers and our matron akakuja, nikapelekwa dispensary, nikaongezewa maji. So from there wazazi wakanikujia, tukaenda hosi. So huko nikapewa dawa na nikaenda nyumbani. So because of the side effects za dawa na the general body weakness, bado nikakaa nyumbani for 19 days. So kukaa for hiyo 19 days it was very stressful because you thinking that mi nimerudia shule and then failing again was something mi sikuwahi fikiria like ikihappen nitafanya nini. So it was very painful. I was like, I should be in school. So kusoma when you are home under medication, kuna hizo side effects, was something haikuwa ina happen that easily. So nikakaa tu nyumbani, nikakaa na wazazi wangu. So my parents were slowly giving up. They were like, "Mercy, see, you now have your certificate, so unaweza enda tu college, wachane na hiyo kurudia and the rest." So nikamwambia, just munipatie tu your time. So akasema, "Okay Mercy, it's not like we are denying you chance or what, it's because you are seeing your condition is worsening. At least unaweza enda college ama ukuje tu nyumbani ukaekae tukuone, you see."
And then I thought to myself like, okay, so it seems that my health is deteriorating or maybe I'm gonna die soon. So I was very stressful. Nikarudi shule after 2 weeks because I was better. Nikamwambia, just allow me, acha niende for another, nirudi tu for another time tuone venye kutakuwa. So they were like, okay, we are praying for you, enda tu shule. When I came to school, I came nikamwona my CU leader, Madam Sine, nikamwambia, madam, okay, I'm giving up to, though nilikuwa nawaambia wazazi, okay, like mnipe chance, mi pia inside me I'm like anything can happen. So nikakakaa shule, madam akaniombea, tukaongea na yeye, and then I was a little hope, nikakuwa tu na hopes kidogo. After that I stayed in school. After 2 weeks nikaanza kuumwa na miguu from nowhere, and then miguu ikakataa kabisa, singetembea for real. So my classmates walikuwa there kunibeba outside, kuendea food, wangeenda kuniletea food. Nikakaa at some point hata mkono ingekataa kuandika na naandika, and then inafika point mkono tu inakataa kusonga, so that's when ningelia tu because I had no otherwise. So until my classmates walikuwa disturbed, wangelia pia, like wakiona in that state ilikuwa inawasumbua pia. Mi nikaona okay, si mimi pekee ndo nakuwa affected na wa affect tu watu wengine bado. And nikatembea hivyo until one of the teachers akaniambia, "Mercy, why don't you tell the school principal akuallow uende ikuwe day school, like uday uende nyumbani because home is not that far, uende home ukikuja." And then I was like, so this is something, you know, you can be a laughing stock in the society or people might use it as a advantage, waanze kukwambia, so si heri hata ungeacha shule or ama something of the sort. Ilikuwa inauma yani. So nikamwambia mwalimu, no, I'm not giving up now. I know that there is a living God, so I'm not giving up. Ikafika point nikakuwa na memory loss. This was the toughest time, it was very hard time. Nilikuwa na memory loss, nakaa kidogo tunakula na wenzangu, and then I'm like, so what am I doing? Hiyo kitu it was very painful because wangetoka hapo wakilia, hakuna mtu angeni explain actually what is happening because it was really hurting. And then nikafika hiyo point nimekuwa na memory loss, nikarudishwa hosi, nikapewa dawa ya ku at least memory irudi polepole, ikarudi polepole, ikafika tu point bado naanza kusahau vitu nimesoma. Ilikuwa inauma yani. So ikafika and then madam akaniambia, never give up, there is hope. Ikafika hiyo point tulikuwa na prayer day, so nilikuwa nyumbani, so nikaambiwa na some of my friends like, Mercy, make sure usimiss, and my teachers wakaniambia, Mercy, make sure ukuje. So before one week before prayer day nikarudi shule. So nikifika shule nikakaa, was not that strong, so actually wangeniallow nifanye anything because ya hiyo state. Hata ingefika point siwezi kula for some days. And then the school wakaanza tu kunisupport, mara maybe wangenibuyia some of the fruits because I was that sick. So ikafika hiyo point sasa nikiwa shule nikasema sasa ni Mungu na mimi, it's God and me, because kama wazazi wangu walikuwa wame give up, there is this point like walikuwa wanasema anything can happen, so Mercy Mungu alitupea na anaweza mchukua anytime. Ikafika point my relatives wanakuja at night, it's a way wanakuambia a goodbye. So mi ilikuwa inaniuma like mbona sasa watu wanaona ni kama anaenda na mi nasikia bado niko na hiyo strength, mpaka nikasema ama ni kweli mi naendelea kukufa. So ikafika hiyo point karibu sasa tufanye hiyo prayers day. Prayer day tulifanya some weeks before KCSE, so I was ready for anything in my KCSE, like anything, nikipata anything nitashukuru so long as najua I've done my best. So ikikaribia hiyo day, it was on a Thursday, nikakuwa mgonjwa. Hiyo kitu ikaniuma, like sasa nakuwaje mgonjwa on Thursday, nimerudi juzi shule na nataka kuattend prayer day, nataka kuombewa. So nikatafuta, nikaendea, nilikuwa na dawa mingi sasa nikatoa dawa nilikuwa nazo nikapile zote, and then I was very sure because of the side effects zingeniua, so nikatoa zote. Before I did that, it was that day ni Madam Snake akakuja shule, and then I felt some like nilikuwa na feel heavy. Nikasema saa everything iko sawa, I can do anything because nobody was around, but I took a step, nikasema maybe I can say a goodbye to madam before I do anything.
That was the only thing nilikuwa nayo kwa akili. So nikamwambia my students, "Okay, mtawaambia teachers mi nilistruggle yangu yote, mwambie like nimefanya niwezalo, so place imefika, acha tu mi ni kama nitakufa after all." So nikaenda kwa madam. Madam I think alikuwa na feel the burden too. Nikamwambia and then akaniongelesha vizuri, akaniombea, akaniambia there is hope, and then akaniambia like, "Okay, you know God is a God of miracle, so just wait upon God, he can do." And then I was like, okay, so what was I doing? Na nilikuwa najua ni prayer day and then anything else, sasa niko ready. So nikarudi class, nikalia, nikaona kumbe I was doing something wrong. Nikarudi class, nikakakaa. On Friday I was waiting and then nikafika on Saturday mchana nilikuwa nahisi some pain kwa waist, miguu, kichwa, yeah. Nikamwambia some of my friends because najua nikikuwa mgonjwa wazazi wangu wanaweza itwa, and that is the thing nilikuwa nimwambia walimu, at least msiwaambie tena, wamesumbuka ya kutosha. So nilikuwa najua after all wataita wazazi. Nikamwambia my chair lady, "Okay, in case of anything mwambie walimu siendi nyumbani, nitabaki shule, acha niombewe. If kama ni kukufa, acha nikufe kama niko mikononi mwa mtumishi, like kama preacher anaomba, heri nikufe nikiwa na Mungu, heri nikufe kama naombewa, because I was after all nakufa, so heri nikufe kama nimeombewa, acha nikae shule." So hiyo Saturday usiku nikakuwa mgonjwa sana until everyone akaitwa, like mwenye alikuwa around shule. So our headmistress or principal akakuja, deputy akakuja, our dormistress akakuja na our matron akakuja. So kufika kuona state nilikuwa, I was in coma state sort of because singe breathe, like singeona mtu, singesikia anything. That is the time sasa wakaona okay, sasa inaweza kuwa ni the last minute kwake. So wakafika hapo wakaomba, wakapigia madam simu, wakapigia Pastor Slovo, wakamwambia, "Pastor, tuombe, we have a student ako mgonjwa." And from there wakaomba kidogo, nikarudi nikakuwa conscious kidogo. Venye nimeombewa kidogo nikatapika. Sasa after kutapika ndo nikarudi kuwa conscious, but I was still weak, so nikalala. Aka assign one of my students, my fellow students kulala karibu na mimi, so akakuja tukalala hapo, mi nikalala. Asubuhi 4 nikaamka, I was shivering, na kunywa maji, nikakunywa maji and then nikaanza kutapika. So hiyo point other students wakaniambia, "Mercy, ungekubali tu kwenda nyumbani." Nikamwambia, "But si leo ni Sunday, acha tu, si imefika hiyo day nimekuwa nikingoja. Leo sasa ikue kama ni siku yangu ya mwisho, acha tu ikue siku yangu ya mwisho." So and that is how nikakaa kidogo kidogo, nikapewa some painkillers, nikakula na nikalala. And then ikafika time ya prayer day, we were ready and then tukaenda for prayer session. Kufika huko nikashindwa kusimama kuombewa because Reverend Linias alikuwa anaombea individual, so nikashindwa kusimama. Nikamtuma one of my friends, nikamwambia, "Mwambia wa class teacher mi sijaombewa, sijaweza kusimama, ambie tu amwambie Reverend asiende before aniombe because I feel like this is my day, if not today it is today. Kama si leo, like kama si leo nitapona, ni leo nitakufa," because that was the only thing ilikuwa inabakia kwangu. And then from there after hiyo session nikaitwa, nikaenda kuombewa. Reverend akaomba. We took 2 hours. It was deliverance actually. I was fully delivered, like fully kabisa, because after hiyo deliverance mi nikatoka, I was very strong and I was like, is this real? Mi nilikuwa ni kama unaota ndoto because one minute utembei, one minute ah, nimepona. So nikaruka, nikakimbia. My teachers actually wakalia tears of joy because like, oh, it is unbelievable. So after prayer day mi nimekuwa well, nikakuwa tu sawa, and then we went for revision. I was like ni kama naelewa everything, tukakakaa hivyo and nikakuwa na hopes tena, nikakaa shule. We did our exams. After examination, shockingly I was the top three. I was position two in my school. I got a good grade. Mi nikaenda university. I'm now studying at Kabianga University. I'm very happy because God has done me well. So nashukuru sana na like Mungu tu azidishie neema. Mungu ambariki Reverend Linus and other people wenye wameniombea, watu tumesimama nao, Mungu awabariki sana. Mi nimefurahi, and everyone trust in God and know that in everything that you do, God is in there, anasimama na wewe. Be blessed.